Mchicha tembele. Jamani, leo mchukui mboga? Aya, sawa, kesho basi. Aya, asante. Aya. Mboga mboga zinapita.
Maisha, maisha yangu, maisha, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu.
Mboga mboga. Wai mboga. Mboga mboga zinapita. Mboga mboga. Odi. Odi.
Najua Mungu unasikia maombi.
Karibu.
Asante za saizi dada.
Salama.
Mboga.
Una mboga gani?
Kuna mchicha hapa, majani ya maboga na majani ya kunde ndio nilobakiwa nayo.
Nipe mchicha na majani ya maboga. Shilingi ngapi?
500 500 tu dadangu. Asante.
Haya, karibu.
Haya. Wai mboga. Mboga mboga.
Ndugu yangu wewe, una bahati mbaya sana ndugu yangu, manake siku mbili hizi mambo yamekuwa tight sana, ila usijali, tuangalie siku mbili tatu hizi nitakucheki hewani, kwa sababu mimi namba yako nayo, nitakustua mwanangu, tutaendelea kupiga mishe, ila usiwaze.
Sawa ndugu yangu, na mimi sitochoka kukukumbusha, nitakuwa nakupigia simu.
Sawa, mimi na wewe ni wamoja, hatuwezi kutupana ndugu yangu. Sijua tunatoka mbali sana mimi na wewe, hatuwezi kuachana katika staili kama hii. Kwa hiyo itakuwa fresh, nitakupigia.
Asante sana.
Hivi mme wangu, hivi maisha ya Aisha unayaonaje? Aisha sasa hivi anabeba beseni kichwani, anauza mchicha, yaani maisha yake ni magumu. Mwanaume gani yule anaishi naye? Umelizika kabisa mme wangu, mtoto aishi na maisha kama yale ya kubeba mchicha kichwani? Mwanaume gani yule?
Sasa ukisema hivyo mke wangu ni kama vile unanitukana. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi yule mwanaume ndio niliyemtafutia Aisha?
Sio kama nakutukana mme wangu. Aisha ana maisha magumu, kutwa anatembea na beseni kichwani mpaka nywele zimenyonyoka.
Naelewa mke wangu, Hili swala hata mimi linaniumiza sana akili yangu.
Mama Nuru, nimefika hapo huu mguu wa kwako. Nimekuja hapa nimefuata hela marejesho, nataka hela vikoba.
Lakini mimi si niliwaambia nitawaletea hela yenu jamani. Au sio wewe nilokupigia simu nikakwambia nitaleta? Sasa kilichokufanya uje hapa nyumbani kwangu ni nini?
Nitaleta, nitaleta, nishachoka. Kila siku nitaleta, nitaleta, tumechoka kuvumilia. Sasa hivi leo hapa siondoki mpaka unipe hela marejesho. Nataka hela ya marejesho. Nimechoka kila siku nitaleta, nitaleta, kuleta uleti. Naomba hela ya marejesho.
Lakini mimi sasa leo hela sina jamani.
Na hiki nini? Embu.
Lakini
Nimejaribu kumshauri mara kwa mara, nimemshauri we, lakini kila ninavyomshauri linaingia sikio la huku linatokea sikio la huku linasepa. Yaani mpaka nawaza sijui yule kijana amemroga mpwa wangu. Yaani simuelewi, yani kawa kama zezeta zezeta.
Mimi mwenyewe nashangaa. Kuna vijana wengi mume wangu. Kwa nini asirudi hapa? Atapata mwanaume ataishi naye maisha mazuri.
Kiukweli mimi nilidhani labda hili linaniumiza mimi tu peke yangu, lakini kumbe hata wewe mke wangu pia linakuumiza.
Linaniuma mume wangu, na ndio maana nimeamua nikwambie.
Basi ondoa mashaka, mimi nitalishughulikia kwa namna ninayoijua mimi, wewe wala lisikusumbue.
Lishughulikie mume wangu. Kwa sababu hata mimi linaniuma, na ndio maana nimeamua nikwambie. Haya, na hayo maji ulikuwa unaenda kufanyia nini?
Nilikuwa nataka nikamwagilia hayo matembele.
Una hela na hizi nini? Hizi nini? Sio hela hizi. Sasa siku nyingine nikija hapa nachukua kila kitu huko ndani na pesa zangu utazitoa. Maana yake nini? Tunakuvumilia tu siku zote, umekuwa wewe msumbufu kwa sababu gani?
Lakini mimi hiyo hela yangu ya mzigo kesho nipe tu nitakuletea.
Hiyo mimi hainihusu. Nachotaka mimi ni hela yangu. Na siku nyingine nikirudi tena hapa, yaani utanijua mimi nani. Na nikirudi tena siku nyingine, shauri yako.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha yangu. Maisha yangu, maisha yangu, kuanguka, maumivu.
Wewe nimekuona. Ulikuwa unanikimbia. Umemwaga vimaji vyako hapo unaingia ndani.
Shikamoo baba.
Sina haja ya salamu yako. Amini ninachokuambia leo. Niko kivingine kabisa, nahitaji pesa yangu.
Ndio, lakini
Hakuna lakini. Lakini nini? Nishawachoka. Nimewavumilia kwa muda gani? Lakini hutaki kunielewa, nikija wewe lakini baba, lakini baba, lakini unanichukuliaje kwani? Hii nyumba mnisaidia kuweka tofali mimi? Kila nikija kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Leo sikufichi, nataka pesa yangu. Siondoki hapa mpaka nitakapoipata pesa yangu.
Sawa baba, ila mume wangu ndo ametoka ameenda kazini kututafutia. Akirudi tu nakuahidi jioni nakuletea pesa yako.
Ila baba ametoka ameenda kutafuta pesa. Akirudi tu nitakutafuta baba. Umeniambia maneno hayo mara ngapi? Kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Anasema watoto wa mjini unaniweza eh? Watoto wa mjini wanasema unaniweza. Kwa hiyo wewe unaniweza mimi. Amini nakwambia uniwezi hata chembe. Nataka pesa yangu.
Kweli nakuahidi baadaye nitakuletea.
Na kwamba nikwambie kitu. Kumbuka majuzi uliniambia kesho. Nilivyokuja kesho kaniambia kesho kutwa. Hii leo nitakuja.
Haipiti kesho, nakuja jioni kutaka pesa yangu. Na kuomba umwambie na huyo mume wako, nahitaji pesa yangu.
Najua Mungu nasikia maombi yangu. Siku moja na mimi nitaipata furaha yangu. Imani yangu kwako kubwa, Mungu wangu. Nitoeni shimoni, nishike mkono wangu. Maisha yangu mitihani, maisha yangu ni fumbo kubwa. Maisha
Mwanangu, inatakiwa ule sana
Nakula.
ili uje unenepe kama mama yako.
Kula. Nakula. Alafu mume wangu, mwenye nyumba alikuja leo na amesema anahitaji pesa zake haraka iwezekanavyo. Akasema endapo hatutompatia pesa yake tutamuelewa vibaya.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu.
Hata hivyo, wakati natoka kazini nimefika tu hapa napiga hesabu za pesa zangu nilizopata. Ghafla akatokea yule mdada wa kwenye mikopo, alinipokonya zile pesa zote. Kwa hivyo hapa ninapokuambia sina hata mia. Na mimi nilitarajia zile pesa nitaingiza kwenye hayo mahesabu ya mwenye nyumba.
Sasa mke wangu, sasa umemruhusuje tena achukue hiyo hela?
Lakini mume wangu sijafanya makusudi, ni alinipokonya tu yeye mwenyewe.
Sasa kweli mke wangu, na wewe mbona unafanya makusudi? Wewe unajua tunadaiwa, tuna madeni kibao. Wale ungewasubirisha kwanza tukamalizana na mwenye nyumba. Na unamjua alivyo mkorofi. Sawa, tutajua nini cha kufanya.
Sawa mume wangu.
Oya, wewe Masatu.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha